Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna vitendo mkutano kwa zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole na video ambayo ikimwonyesha mwanadada NANDY, lakini vile vile Zuchu akiwa amembeba mtoto wa NANDY, na watu wengi hapa wameweza kusifia kwamba kwa kweli wamesema kwamba tumefurahia kumuona Zuchu na NANDY wanapatana. Unajua walio wengi huwa wanapenda kuona wasanii wetu ambao ni wakubwa, yani wale ambao wapo kwenye nafasi za juu wanakosana. Yani Zuchu bila sababu yoyote akosane na NANDY eti kisa tu ni msanii mwenzie, wote wanaimba wakosane. Lakini pia ndio maana unaona mabifu ya wasanii wa kiume ni mengi kweli kweli, na watu huwa wapendi kuona wanapatana. Kwa mfano beef la Diamond ambalo na Ommy Dimpoz ambalo limeisha, asivyo wanapatana, kuna watu wanaumia kweli kweli, wanatamani wangeendelea kuwa na bifu wasipatane. Lakini sasa kama binadamu jamani, tunaishi mara moja, kwa kusameheana na kuendelea na maisha mengine ni vizuri mno na ni jambo zuri mno, sio kushadadia watu wakae na chuki, wakorofishane, wasipendane, wasipatane na kuwa haipendezi kabisa. Juma Lokole amekuja kuposti video ambayo ikimuonyesha Zuchu akiwa amembeba mtoto huyo wa NANDY baada ya kupewa na Shilole, na akasema kwamba jamani, katoto kapole kazuri, mimi nitakuja nitakaiba maana kanakubali kila mtu. Sasa lakini pia bidada yeye akasema kwamba Zuchu anatamani kupata mtoto wa kiume, lakini tunasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijalia utapata wewe pia mtoto wako, uitwe mama, uingie leba na wewe, maana ukisikia wanawake ukimpigia mtoto wake anakuambia we we we, unajua uchungu wa mtoto wewe, na wewe nenda leba kajifungue ujue machungu ya kupata ya mtoto. Kwa hiyo asivi Zuchu akipiga mtoto wa watu ataambiwa kujua uchungu wa mtoto, maana ujengia reba. Sasa Juma Lokole ameposti hiyo video, mtu angalia tuone pia hicho kiandika Juma Lokole na watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kuwa imepostiwa na Juma Lokole.
Mwanangu. Mabushu.
Umejuaje na mtoto wa kiume Zuchu tuache?
Nitazaa tu wa kiume na mimi.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu anipe kama huyo na mimi.
Jamani.
Ah, inshallah
Kamekuwa
So cute, walao mzuri NANDY, mashallah, mashallah.
sana. Asante.
Afu kinampenda kila mtu.
Okay.
Mm.
Akatae mtu.
Unanikubali hadi mimi nitakuiba.
Kama tunataka kuangalia Juma Lokole anasema kwamba bi mzuri akaja na baraka haswa mtoto wa NANDY. Zuchu anataka mtoto wake awe mtoto wake wa kwanza au wa kiume, tuseme inshallah. Nasema mbona nilisikia Mange anasema mara o mtoto sijui kichwa sijui ni nini, mbona mtoto anaonekana yupo kawaida tu jamani, au macho yangu yanaona vibaya? Wanasema kwamba Mange yule ni ibilisi, Mange kichwa chake ndo kitakuwa kiko sawa, huyu mtoto hana tatizo lolote. Yaani kiukweli ukimsikiliza Mange Kimambi unaweza ukachanganyikiwa ukajihisi wewe ni mkosefu. Ukimsikiliza Mange kakaangu, akili zako zitakuwa hazina afya kama mwili wake ulivyo. Achana naye kabisa, yule ni mpuzi. Huyu mtoto hana shida yoyote, kichwa chake kiko vizuri, ila yeye sasa alivyoyakuza mambo na akasema kwamba kile kichwa ni kibovu, maana inatakiwa avae helmet. Sasa hiki ndio kichwa cha kuvaa helmet jamani? Huyu mtoto mbona yuko sawa kila idara. Nyie Mange ndo kichwa chake hakiko sawa, ushamwona akivua wigi, yani anakuwaga ni wahovyo. Ila Zuchu kanyimwa sura, kanyimwa kalio, kanyimwa kila kitu mpaka na akili. Wasema alafu kapewa bahati ya kuwa star mkubwa tu na ka pesa yupo nayo. Wewe mwenye sura na kalio una nini kwanza? Unajulikana wapi? Alafu wewe ukapewa nini kwa mfano? Usitake kuona mwenye haya matusi kamwangalia kwenye peji yake. Watu wengine jamani, unamwongelea mwanamke ambaye ni star, ana pesa, halafu bado wewe sura yako yenyewe iko hivyo na huna hata pesa. Kapewa moyo ambao wengi hawana. Humjui Zuchu, sio kila mtu anapendeza kwa kamera. Mbona mmefanana tu hiyo sura jamani? Usililie uzuri shogangu, lilia bahati, ndio kila kitu hapa mjini. Ukiwa na bahati basi wewe maisha yako umetoboa, lakini ukililia uzuri na sura utazidi kuteseka mdogo wangu. Wasikoma, unaona tako sura ndo maisha. Unaweza kuwa na tako na usipate hata wa kukutia kidole. Wasikoma Zuchu na NANDY inaonekana ni marafiki sana. Yaani mara nyingi sana nimekuwa nikiona comment za Zuchu kwenye peji ya Instagram ya NANDY, inaonekana wana ushikaji, sema tu walimwengu ndio wanatakaga watu wakosane wasipatane. Wasikwamba sisi ndio tunaojua, wasikwamba imekaa poa sana hii. Kabla hajatoka walikuwa mashosti, hata peji yake kutwa NANDY ana comments Kwa star tena mambo ya timu ushuzi ndio yanasababishaga watu wanagombana, lakini zamani ya watu walikuwa pisi sana, walikuwa poa mno. Zuchu kachome sindano ya shepu, nitalipa mimi jamani. Naona Mondi hilo jitu hajaliona, amekalia tu kimya jamani. Sida Mondi anafikiria nini kwanza? Hivi kwa nini mna hasira na Zuchu? Mnamtaka Diamond ninyi au haters mna nini jamani? Wazanzibari wana face zao nyie, alichonacho anacho tu, asiyokuwa nacho atakuwa hajapewa, akapewa mtu mwingine. Kwa hiyo hawezi kung'ang'ania kitu ambacho yeye hana. Wanasema akimpa bosi wake papa badala ya kalio inatosha. Nyie acheni kumwandama mtoto wa watu. Yeye ni mzuri kwa jinsi alivyo na wewe ni mzuri kwa jinsi ulivyo. Kwa hiyo Zuchu mwache kama alivyo. Wasema hata ingekuwa ni wewe ndo mtoto usikie mtu anasema anti njoo na hela utaanza kulia kweli. Wasikombela Zuchu unamchukia kwa sababu gani sasa? Alafu vijana mke vyenzio ndo vinamchukia sana. Ujue ndo maana mademu huwa hamnenepye kwa sababu ya chuki ambayo mpo nazo kwa wanawake wenzenu. Wasikamba Shilole, Zuchu na NANDY wachafua hali ya hewa Mange Kimambi. NANDY na Zuu wamekutana jamani, si tunasemaga hawapatani. Mbona leo wamekutana na inaonekana wako peace kabisa, wanacheka. Hiyo mishangingi inabusu mtoto. Nasema kumbe Zuchu na NANDY ni mabesti eh. Aisee, mimi nimependa kweli kweli. Huwa napenda wasanii wetu wawe na umoja wa namna hii. Sasa kumbe Zuchu na NANDY, okay, nimerudia. Nasema akishafikisha mwaka tu mmoja ataimba hani mambo ndo hayo. Haya, tunataka ngoma ya Zuchu pamoja na NANDY. Kama mimi ningekuwa na pesa ningehakikisha watu wanafanya kolabo moja tu kali. Inshallah Queen Zuu, Mwenyezi Mungu akubariki, utapata mtoto na wewe wa kwako. Basi kwamba nitakuiba jamani, for me, yani siwezi beba mtoto mdogo, nisimwambie nitakuiba. Basi kama jamani, akipea bosi ndizi tupe utumbo. Zuchu eti nitakuiba, mimi nimefurahi kweli kweli. Mimi ndo aga naongeaga sana hivyo. Zuchu hana damu ya nguo. Mwangalie tu alivyo, yani amevaa lakini kama hajavaa. Du, jamani watu walikuwa wanasema ana kichwa kibaya. Mbona hicho kichwa mimi sikioni? Ila watu wana roho mbaya kweli kweli. Watu wana roho mbaya mno. Unamsema mtoto mwenzako ana kichwa kibaya wakati we mwenyewe ndo una kichwa kibaya tena kibaya kweli kweli. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Au weka comment yako hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pia na Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.